Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuandika hapo ujumbe mzito kweli kweli kwenda kwa wasanii wa Bongo kwamba wasanii wa Bongo kama Nandy pamoja na Zuchu wanaacha kusapoti wananchi, wanasapoti serikali, ambako Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba niliona sometime back kulikuwa na mjadala humu baada ya Davido kukosa tuzo za Grammy na Wanigeria kusikitika kama taifa, na mjadala pia ukaanza baada ya Zamaradi kuposti kuwa how come Nigeria wananchi wao wanasikitika sana wasanii wao kukosa tuzo, na Tanzania huwa ni opposite. Diamond akikosa tuzo huwa tunakuaga na party kubwa humu Insta au show ya King'ang'a Marekani ikikosa watu huwa wananchi wanagaragara kwa furaha. Well, jibu ni hili, iko kwenye hii video ya hawa wasanii. Anasema kwamba hii video hapa ndio sababu kubwa ya Watanzania kufurahia anguko la wasanii wao. Nina swali, hivi mshawahi kuona wasanii wa Nigeria wamejikusanya kufanya hiki ambacho wanakifanya wasanii wa Tanzania? Mshawahi ona wasanii wa Nigeria wamejikusanya wanapigia makofi kiongozi? Never. Wasanii wa Nigeria huwa wanasimama na wananchi wao always. Yani hata maandamano against serikali huwa wanaenda. Wasanii wa Nigeria huwa wanatumia platform zao kuwasemea wananchi wao. Sasa Tanzania ni opposite, alafu wanashangaa kwa nini wananchi wanafurahi matatizo yao. Nauliza tena, mshawahi kuona wasanii wote wa kike Nigeria wamejikusanya kama kondoo wanapigia makofi serikali? Kwa nini? Kwanza Nigeria ni mbali, hapo tu Kenya mshawahi ona wasanii wote wa kike wameenda kwa kumwimbia rais? Anasema kwamba hapana, haijawahi kutokea. Watanzania wanalia. By the way, hapa akaendelea na mambo ya siasa. Sasa comment za waja ni nyingi, ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba Tanzania msanii ni mmoja tu, Nay wa Mitego, hawa wengine hawa ni nyumbu. Huyu akaja akasema pia kwamba wamejaa uchawa, ndo kitu wanajua, kwa sababu kwamba Mungu aliwabariki ni Mungu huyu huyu au Mungu yupi? Yani jamani, unafiki ni mwingi sana. Au wao wanapata sukari. Siku nimekuta sukari Mlimani City discount supermarket kilo ni 3,000 na hakuna kununua zaidi ya kilo 2. Imagine. Halafu hao wanaenda kusifia. Yakaja akasema pia kwamba ungenunua wewe mbili na mumeo mbili na kaka mbili dada mbili na ndugu yako mbili na kila mtoto mbili, mnaenda asubuhi na jioni. Sasa kwamba nina huyo mume sasa, nilikuwa mimi kama mimi, kesho yake natoka job nikapita ninunue, hamna, zimeisha. Anasema kwamba na ni hii wiki yani. Akaja akasema Mange Kimambi, mbona mwanao yupo na au ulimruhusu nini? Akaja akasema kwamba soma mpaka mwisho hapo. By the way, mwishoni amesema amesikitika sana kitendo cha Abigail Chams kuwepo kwenye huo mkutano. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo, akili sana we dada, kwa sababu kwamba Nay wa Mitego na Roma mimi nawapenda, kwa sababu kwamba sio wakikosa tuzo tu, hata wakiumwa mchango bora nitafute mama mjane nimpe. Akaja akasema bora wangeenda kuchangia damu tu kuliko huku. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi, the worst part ni wasanii wa Bongo wengi hawana elimu ya kutosha. Imagine sasa hivi kila kitu ni shida, lakini bado anaenda kuzima kuumiza makwapa, kupiga makofi for nothing. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange, umeongea point kubwa sana. Yaani jana nimeangalia kidogo machozi yanitoke. Alafu Jokate ameisha jipata, anatuona sisi wajinga ise, hii nchi bwana hovyo sana. Yakaja sasa kwamba na hakuna siku itatokea wasanii wa Tanzania watasimama na wananchi kama serikali ilishawaweka mateka wasanii wote. Yakaja sasa pia kwa Mange Kimambi, Dr. kwamba dakika mbili nyuma dakika mbili mbele, eti kitoto kichafue hali ya hewa. Anasema kwamba kasamee kamejoin majority. Anasema kwamba atafanyaje sasa, na unajua vyema na unaijua vyema nchi yetu. Yakaja akasema watafuteni wabunge wenu.
Muwaulize maji, umeme, sio hawa watoto wa maskini. Anasema kwamba kwa hao viongozi, kwani hao viongozi hawajui umeme pamoja na maji hakuna. Mwingine akaja akasema mama mkanye mwanao, kwa sababu kwamba wasanii ni wawili tu hii nchi, Nay wa Mitego pamoja na Roma Mkatoliki basi. Mwingine akaja akasema yani hakuna wengine, kwa sababu kwamba kunywa Pepsi maji hamna, umeme mtihani. Wao wanakusanyana wanaungua mpaka huko unene wa Shilole, na jua na joto la Dar es Salaam. Yakaja akasema hata Kenya yetu sijawahi ona wasanii ama celebs wameweka picha ya kiongozi kama profile picture. Mko na upuuzi sana majirani, shobo za kijinga kama watu hawakuenda shule. Yakaja akasema tafuta umbea na usipangie watu nini cha kufanya. Kwa sababu kwamba hapo ndo unajua Mange Kimambi has no permanent friend. Kwa sababu kwamba Tanzania ndo nchi pekee unajiunga kifurushi cha wiki kila siku. Wasanii wengi wa Bongo hawana shule, hivyo wanaamini kujipendekeza kwa serikali ndo nafuu yao. Kiufupi ni hawajui. Yakaja akasema pia kwamba this is the most valuable post ever. Tanzania ni nchi ya watu waoga waoga tu. No wonder they even praise the government for doing its job. Anasema kwamba utasikia tunashukuru sana. Haya bwana, huyo akaja akasema kwamba umeongea pointi kubwa mno. Hawa viranga komwe ni wa kuwafungia kwenda kwenye show zao mbavu. Yakaja akasema pia kwamba halafu wakipata majanga au magonjwa wanakuja na kuanza kuomba kuchangiwa na watu. Yakaja akasema halafu kila msanii ni CCM nyie. Yakaja akasema pia kwamba yani Mange Kimambi sijawahi comment katika posti yako, ila leo dada mkuu umenigusa hadi nimetokwa na machozi. Kiukweli hawa tunatakiwa kuwafungia vioo.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.